Guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza jam ya maembe nyumbani bila kifaa chochote cha muhimu. Nitaanza hapo kama mnavyoona nina maembe, na jitahidi utumie maembe ambayo yale maembe ambayo hayana nyuzi nyuzi. Umeona nimetumia hayo maembe kama yana nyekundu kwa juu, yanakuwa ni matamu sana na hayana nyuzi nyuzi, yani zile kamba kamba. Baada hapo utamenya vizuri, alafu utatoa tu, na pia hakikisha maembe yako yameiva vizuri. Alafu utatoa hii nyama ya ndani kama hivyo. Ukishatoa hiyo nyama ya ndani hivyo, hautaweka maganda, utamenya vivuto vile unavyoweza, lakini hakikisha maganda usiweke maganda. Baada hapo kama mnavyoona utapata hayo maembe hayo mazuri, hayana kamba kamba, matamu, yameiva vizuri. Baada hapo utaweka kwenye blender lako, alafu utayasaga. Utahakikisha unayasaga vizuri, yani mpaka yanaorojeka kabisa. Umeona? Pia kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe. Subscribe. Baada hapo itakuwa kama hivi unavyoona, haya maembe hayana kamba kamba na yamelainika sana, yani umeyasaga vizuri. Baada hapo utachukua frying pan, utaweka jikoni, utaweka sasa ule mchanganyiko wa maembe ambao umeusaga. Utaweka moto wa medium wa size ya kati, utaanza sasa kukoroga. Hakikisha huachi kukoroga, yani unahakikisha unaendelea hivyo hivyo kuchanganya hivyo hivyo. Unaendelea kuchanganya hivyo hivyo taratibu hivyo hivyo. Itaendelea kukaza kama vile kukaza. Kishaanza kukaza, utaweka limao. Nimeweka kijiko kimoja cha chakula cha limao ama juisi ya limao. Baada hapo utaweka na sukari kikombe cha 1/3. Sukari apart from maembe ndio yana sukari, lakini sukari pia itasaidia kama kupreserve, kuyatunza maembe, kwa sababu hii ni maembe kabisa yenyewe, ni natural mangoes. Kwa hiyo hii sukari ita act kama preservative. Utaendelea kuichanganya mpaka pale itakapoendelea kushika ama kukaza kama hivyo. Baada ya hapo, ili kujua kama iko tayari, utayachukua utaweka kwenye kisosi kama hivyo. Utaangalia inavyochuruzika. Hakikisha tu huku pembeni hakuna maji pembeni, yani imekaza iko yenyewe kama yenyewe, hakuna maji yoyote pembeni kama hivyo. Utajua hapo jamu yako iko tayari. Baada ya hapo utazima jiko, utaiacha ipoe. Ipoe tu partially, isipoe sana, ipoe tu kidogo, ili uweze kuiweka kwenye kontena lako. Kwa sababu ikishapoa sana afu ukiweka kwenye kontena utashindwa kuiweka kwa sababu itakuwa imeshakuwa jam kabisa, utashindwa kuipack vizuri. Kwa hiyo utapack vizuri zaidi wakati huu ikiwa imepoa, bado haijapoa sana. Utaweka vizuri kwenye kontena lako unaotaka kuhifadhia taratibu. Baada ya hapo sasa kwenye kontena utaiacha sasa ipoe kabisa, yani mpaka iwe room temperature. Alafu sasa kama mnavyoona iko tayari, na jitahidi usiifunike kama bado haijapoa kabisa, kwa sababu italeta ule unyevu unyevu kama maji, afu yataharibu jamu. Kwa hiyo hakikisha jamu wakati unaifunika iwe imepoa kabisa ndio unaifunika. Unaipaka kwenye mkate wako kama hivyo unavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, kama ninavyowaambieni kila siku, ukilike inanipa mimi moyo na pia ina support ukuaji wa channel yangu na watu wengine pia waone video hii. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.